Nilikuwa na changamoto ya uzazi.
Ulikuwa na changamoto ya uzazi.
Ndiyo mtume.
Ndio.
Nilikuwa natafuta mtoto kwa muda wa miaka 3.
Aha.
Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Miaka mingapi?
3.
3. Aha.
Mwaka jana mwezi wa 6 nikahudhuria, nilifika Kawe, nikahudhuria kongamano la kukanyaga mafuta.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu mwezi wa 7 nikapokea ujauzito.
Tayari.
Ndiyo.
Mwezi wa 7.
Ndiyo, mwezi wa 3 tarehe 20 nikajifungua mtoto wa kiume kwa njia ya operation.
Tayari. Pigia Yesu makofi.
Ndiyo, ndo huyu hapa.
Njoo. Nani mtenda miujiza? Wangapi wanaamini leo Mungu anawatendea? Miaka mingapi kuwa na mtoto unatafuta mtoto miaka 3?
3.
Aliyekwambia uje ni nani? Aliyekupa taarifa za kuja kwenye maombi?
Nilisikia kwenye redio.
Kwenye redio.
Ndiyo.
Baada ya kuja mwezi wa ngapi ulikuja?
Mwezi wa 6 tarehe 7.
Mwezi wa ngapi kapata mimba?
Mwezi wa 7 nikawa na ujauzito.
Na mtoto ndio huyu.
Ndio huyu anaitwa Boniface.
Umempa ay. Haleluya. Wangapi wanataka kupokea watoto? Pokea kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, nambariki Boniface, na kubariki utakuwa kimo na hekima, kimpendeza Mungu na wanadamu, nyota yako ikang'ae. Amen. Na hapa majina ya Boniface ni baraka tu napo. Usimpe ila usimpe bulldozer. Hilo ni jina la kazi. Sema amen. Ayaya. Tuendelee pale.
Nilikuwa na changamoto ya uzazi kwa muda wa miaka 3.
Changamoto miaka 3.
Ndiyo.
Aha.
Mwaka juzi nilikuja Kawe ukaniwekea mkono, nikapata ujauzito kwa njia rahisi na sasa nina mtoto wa kiume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Tayari mtoto wa kiume huyu miaka 3, yule miaka 3. Na yote ulio hapa na wewe pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anaitwa nani?
Tariki.
Talk maana yake nini?
Mtu mwema.
Yes. Talk ninakubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Yatakang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Amen. Uwe na amani. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard Kedimon Msagala.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na sukari toka mwaka 2020.
Sukari kutoka 2020.
Niko shida sana, nimehangaika hospitali na majira huko kwa wengineo hao, lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Mwezi wa 10 Kwa wengineo, lakini mwezi wa 10 nilifika Kawe tarehe 10.
Ulienda hospitalini kwa wengineo.
Ile siku ya Jumatatu tulipewa kipaumbele wale wa mikoani, nikapata kuponi yangu ile saa 1 tukaingia kwenye maombi.
Ndio. Ndio.
Tuliandika maombi 6, mtumishi ulivyotuelekeza.
Uliandikaje pale?
Niliandika maombi yangu 6, nataka Mungu aniondolee homa hii, nataka nipone kisukari.
Ukasema nataka nipone kisukari. Ndio.
Nikapata upako pale, nimerudi wiki 2 zilizopita nikawa nimepima, niliona sukari yangu iko kwenye 7.7.
Imekuwa 7, ilikuwa inakuwa ngapi?
Ilikuwa 16, 14, inarudi inapanda, inarudi inapanda.
Sasa hivi 7.
Sasa hivi 7.7.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Shida ndogo iliyopo mchungaji,
Ni nini?
tatizo na kula chakula lakini sipati haja kubwa, na mwili wangu unanyong'onyea tu.
Unataka kupata haja kubwa?
Nataka nipate haja kubwa na mwili wangu ujae, urudi kama nilivyokuwa mwanzo. Na imani Mungu atanitendea miujiza.
Ndio, haleluya. Anataka apate haja kubwa na mwili wake urudi. Nyosha mkono wako juu. Yesu, asante kumponya mtu huyu. Haya, tayari nenda kapate na ujae. Haleluya. Inawezekana. Ni rahisi tu kwa Mungu. Jambo ulilofikiri ni tatizo, ukifika hapa sio tatizo tena.
What you thought it was a problem, when you reach here, it's not a problem anymore.
Mwambie jako, tatizo lako sio tatizo tena.
Tell your neighbor, your problem is not a problem.
Lilikuwa tatizo kabla hujaja.
It was a problem before you came here.
Ukifika hapa sio tatizo, litaleta faida kwenye maisha yako.
As you arrive here, it will bring a profit to your life.
Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer Amos Madole.
Ndio.
Mwezi wa 10 tarehe 8 nilikwenda hospitali kwa ajili ya kujifungua.
Ndio.
Nilipojifungua muda huo mtoto hakulia kwa muda huo. Madokta akaniambia kwamba tutakupa mtoto wako baadaye.
Aha.
Wakampeleka kwenye chumba cha oxygen. Walipompeleka huko kwa muda huo mtoto akalia.
Ndio.
Lakini tatizo likabaki kwenye oxygen. Basi wakaniambiaje kwamba huyu mtoto utakaa hapa kwa muda ambao utahitajika. Nikaendelea kukaa hapo. Pia mtoto akadai kwamba mtoto amekunywa maji machafu ya tumboni.
Ukaendelea kukaa ukiwa umewekea mashine.
Nikaendelea kukaa mtoto akiwa yupo kwenye oxygen.
Ndio.
Pia alikuwa amekunywa maji machafu, kwa hiyo koo lake lilikuwa haliwezi kupokea kitu chochote.
Ndio.
Kwa muda wa kama siku 3 mtoto akawa analia sana.
Aha.
Mpaka madokta akasema ngoja tumchome sindano ya usingizi ili alale asipige makelele. Maana mtoto alikuwa alali kabisa.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Kwa muda huo wa siku 3 nikasema sasa hapa nitafanyaje? Ikabidi nimpigie mama yangu simu, nikamwambia mama, naomba unisaidie uende kwa bibi yangu, maana bibi yangu huwaga ananuaga mafuta mengi sana anakuwa nayo. Ni mafuta ya upako.
Mafuta ya nini? Aha.
Nikamwambia naomba mniletee huko hospitali, japokuwa anakataza kupaka mafuta hayo. Ni basi dadangu akaniletea hayo mafuta.
Aha.
Nilipokuja nikampaka hayo mafuta mtoto na mengine nikamnywesha kidogo. Muda huo huo koo lake likaachia. Muda huo huo akaanza kunyonya. Dokta akaniambia mpe mnyonyo anyonye, nikampa akanyonya.
Aha.
Basi dokta akasema basi tatizo limebaki kwenye oxygen. Oxygen yake kwa muda kama wiki moja ikawa na yenyewe inazingua. Ni inapanda kuanzia 80.
Baada ya upako nini kimetokea? Twende kwa haraka.
Baada ya upako nikaja nikampaka kwenye pua zake. Siku hiyo hiyo ikafunguka, na kesho yake asubuhi madokta akasema una shida yoyote, rudi nyumbani.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Fly.
Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu aliyezaliwa. Ninambariki. Asante kwa uponyaji yake. Amen. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa
Waambie tena hawajasikia. Waambie Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Esther Kusaduka, ni mkazi wa Chamwino Ikulu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na uchumi, nilikuwa kila nikitafuta uchumi sipati, lakini nashukuru nilipofika madhabahu hii niliweza kupata kazi, na wakati nilikuwa sipati kazi.
Ndio. Ulikuwa umetafuta uchumi na kazi kwa muda miaka mingapi?
Baada ya miaka 20.
Miaka 20 ulikuwa ufanikiwi.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya kuja kwenye madhabahu
Baada ya kuja hapa madhabahuni nilipata kazi na sasa hivi nipo kazini.
umepata kazi, tayari uko kazini.
Ndiyo, ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Yoyote unayetaka kufanikiwa utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini unalia sasa?
Najisikia huzuni,
Huzuni wakati umefanikiwa? Ambia jirani yako acha kulia, anza kuamini. Huzuni kwa sababu umefanikiwa.
nimehangaika sana.
Sasa inahuzunisha, lakini Mungu anapokutendea unatakiwa kufurahi. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Uwe na amani, nenda ukamshukuru Mungu. Baba, asante kumponya binti huyu kwa habari ya uchumi. Neema iwe juu yake. Amen. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Angelina Isaya.
Ndio.
Kwa kweli mimi nilisumbuliwa na magonjwa miaka mingi 15.
Aha.
Kwa kusumbua kwangu kila mwaka kwa kulazwa hospitali.
Ndio.
Lakini kipindi nilienda Kawe ukaniwekea mkono mwaka juzi
Ulikuja Kawe. Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Kansa.
na
Na figo.
figo miaka 15.
Miaka 15. Ukaja Kawe.
Nikaja Kawe ukaniwekea mkono.
Ndio.
Niliporudi huku Dodoma nikazidiwa.
Aha.
Nikaenda tena hospitali wakanilaza hospitali ya Mkapa.
Ndio.
Kutoka hapo nikaanza kutumia tu mafuta ya upako na maji.
Ya upako.
Huku nimewekewa mpira. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 8 mwezi wa 11 nikapokea uponyaji kwa hospitali ya Mkapa, nimeshapona, nimetolewa na mpira.
Pigia Yesu makofi. Umeshatolewa na mpira.
Ulikuwa unapaka mafuta wapi?
Mafuta ya upako kwenye tumboni na mengine nakunywa.
Ulikuwa unapaka sehemu gani? Figo zilikuwa zimekufa. Pigeni Yesu makofi. Baba, asante kumponya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, tumalizie hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Waambie tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Monica David. Nimehangaika sana, ziwa lilikuwa linanisumbua na sehemu ya niliambiwa kansa.
Ziwa alikuwa anakusumbua nini? Ulikuwa na kansa ya ziwa. Aha.
Na sehemu za siri zilikuwa nawasha sana.
Ndio.
Nilikuwa sitamani hata kuona mwanaume.
Ndio, ulikuwa utamani hata kuona mwanaume.
Ndiyo.
Ndio.
Baada ya kutumia mafuta ya upako, nitumia baada ya miezi miwili. Nimeenda kununua hospitalini, nikaambiwa hauna ugonjwa wote.
Ulichukua mafuta upako wapi?
Kuna dada yangu anaitwa Mama Eve.
Alikutumia.
Alikuwa ananipa kidogo napaka kwenye ziwa.
Unapaka wapi? Kwenye kansa hapo.
Ndiyo.
Baada ya kwenda kupima sasa
Nikaambiwa hauna, sina kansa tena.
hakuna kansa tena. Pigia Yesu makofi.
Akasema dadangu, nenda kaonane na Mwamposa kuhusu uzazi, mpeleke na dadako. Nikaja naye, yupo huko na yeye haoni. Ndio nimekuja naye na miaka 20 nahangaika uzazi, nikiolewa naambiwa
Subiri kwanza. Kansa ipo haipo?
haipo.
Na umesema ulikuwa unasumbuliwa sehemu za mwili wako.
Ndio.
Sasa hivi?
Sasa hivi hamna tena.
Haya, unataka mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Haya, nyosha mkono juu. Mpaka kesho majira kabla haya utazaa mtoto wa kike. Nenda ukazae.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa ndani ya muda mrefu tu alikuwa akimwomba ndugu yake hela ya mtaji.
Alikuwa anamuomba ndugu yake miaka muda mrefu hela ya mtaji.
Muda mrefu mtume, hela ya mtaji, lakini akawa amekata tamaa kabisa, akawa ndiyo mtume.
Alikuwa hampi. Aha.
Mara baada ya dada kufika tu hapa na wala hakuweza kumkumbusha, lakini hakumkumbusha.
Wala hakumkumbusha.
Ndiyo mtume, kufika tu hapa baba ametumiwa milioni 1.
Ni ndugu yako ulikuwa unamuomba kwa muda mrefu.
Ndiyo, nilikuwa na muda mrefu namuomba hela ya mtaji,
Baada ya kuja hapa hujampigia wala.
sijampigia wala sijamkumbusha.
Baada ya kutamka watu watatumiwa pesa
Ulikuwa muda ule tulikuwa tunasifu na kuabudu.
wakati wa usiku, nini kimetokea?
Baada ya wewe kupanda madhabahuni, nikasema hebu niangalie simu, mtumishi amepanda muda gani? Nakutana na muujiza, nimetumiwa milioni 1.
Wangapi wanasema mambo yamefunguka hata kwao? Pokea popote ulipo. Kimbia, njoo hapa. Njoo hapa. Sikiliza, nikisimama hapa, kama kuna waliokufunga, vifungo vinaachia maisha yako.
As I stand, bound to lose your life.
Unajua kuna mtu anaweza kaa na kila kitu, anataka kufanyia kitu kizuri, lakini kuna ukuta usioujua unazuia.
Somebody might have everything and they want to do something good to you. But there's a wall you are unaware that is blocking.
Ana hela ya kukulipa, lakini anasikia hawezi kukulipa.
And they're going to pay you. But they don't feel like giving it to you.
Ana kitu cha kufanya, lakini akitaka kufanya kuna vitu vinazuia ambavyo vinakaa na wewe.
They have something to do. But as they want to do it, there's things that are blocking, that are staying with you.
Anaweza kawa hana shida naye kulipa, lakini wewe kuna watu wameishasema hautashika hela.
It could not, we could, but you, there are people that have said, you will never touch money.
Yoyote anajitahidi kukupa, kuna nguvu inamzuia.
Whoever that is trying to give you, there's a power that is stopping them.
Leo kila nguvu inakuachia kwa jina la Yesu.
Today, every power is going to let you go in the name of Jesus.
Sema napokea leo.
Say, I receive it today.
Pokea. Inuka tena. Hela umepata na watoto umepata. Mwaka kesho utazaa. Amen. Pigia Yesu makofi. Nimewaambia ndani ya dakika chache, na dakika hizo zimeshafika na zimepita, miujiza inaendelea kutokea, uponyaji unaendelea kutokea.
I told you. Within a few minutes. And those minutes have, and they have passed. Miracles are keeping on. Healing is happening.
Kama kuna watu walifunga maisha yako, Bwana amenituma kufungua maisha yako.
If there were people that has bound your life, the Lord has sent me to deliver your life.
Mimi sijali ni nani alisema nini, sijali nini kimefunga maisha yako.
I do not care who said what. What has bound your life,
Bwana amenituma kufungua maisha yako.
the Lord has sent me to deliver your life.
Lazima uwe huru kiroho, lazima uwe huru kiuchumi, lazima uwe huru kifamilia, katika jina na.
You must be free in spirit, free financially. You must be free in families. In the name of